Bana, leo Zuchu amekutana na jambo zito sana. Pengine tangu aanze kazi ya muziki hapa Tanzania, Zuchu leo hii amekutana na jambo ambalo kibinadamu ni jambo gumu sana, na pengine Zuchu ataweza kupumzika kidogo kwenye muziki kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo ameweza kupitia haswa mwaka huu wa 2025. Unajua Zuchu alipoanza mwaka huu aliandika Instagram, alisema kwamba mwaka huu anataka sana kupambana, atafute pesa vizuri kabisa na vitu kama hivyo, mambo yawe shwari kwenye maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya kuna vitu ambavyo vimejitokeza na vitu hivi si vizuri kabisa, na pengine hivi karibuni jina la Zuchu linaweza likapotea kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi kwamba Zuchu maarufu wake pengine sasa hivi unaelekea ukingoni, na ni tofauti kabisa na miaka ya zamani pale 2021 20. Zuchu alipoanza muziki alikuwa ni mtu ambaye anasikilizwa sana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama nyota yake taratibu kabisa imeanza kuzizima, na watu wengi wanasema pengine kuna mkono wa mtu au kuna mtu ambaye anamroga Zuchu sasa hivi, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu anavifanya kiukweli kabisa ni kama anapoteza nyota na anapoteza mvuto kwa Watanzania. Sasa bana, unakumbuka vizuri Zuchu amekuwa kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz kuanzia 2021 pale, na of course mahusiano yao yamekuwa vizuri kabisa, ila ilipofika mwaka huu mwanzoni kuna wanawake mbalimbali ambao wamejitokeza. Kwa mfano kuna Fantana, lakini pia kuna huyu Rita, wote hao wametembea na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu ni kama amechoka kabisa kwenye swala zima la kuendelea kumbembeleza Diamond Platnumz, na sasa hivi Zuchu ni kama anataka kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja kuna baadhi ya watu wanasema msanii Diamond Platnumz sasa hivi ni kama anaanza kumzima Zuchu taratibu ili asisikike kama ilivyokuwa zamani, na baadaye ndo amwache, ili akimwacha anakuwa amemwacha mazima kabisa, lakini pia hata ule umaarufu wa Zuchu unaenda kupotea kabisa baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Hayo ni mawazo ya watu, kwa sababu hebu imagine sasa hivi tupo mwezi wa 4 na mwaka huu kiukweli kabisa ukianza kuangalia hata ngoma ambazo Zuchu amezitoa ni kama hazieleweki vizuri na hazifanyi vizuri sana ukilinganisha na ngoma za zamani za Zuchu. Hivyo watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz ni kama anamzima Zuchu taratibu kabisa ili asisikike na baadaye aweze kupotea mazima kabisa. Lakini pia sio hivyo tu, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz anatoka nao ndio hao hao ambao wanamroga Zuchu nyota yake ifichike kabisa na isizime. Bana, hapo chini hebu niambie kama kweli unahisi Zuchu anaweza kuzimika na unahisi kweli sasa hivi ni kama Zuchu ametulia sana tofauti na miaka yote ya nyuma ambayo imepita. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi WHD. Hapo chini andika comment yako yoyote. Nikushukuru na uwe na siku njema.